Bwana Yesu asifiwe sana. Leo napenda kuzungumza na wewe juu ya umuhimu wa kuwa na neno la Mungu kabla changamoto haijakupata. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 16 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awawaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Katika mistari hii tuna mambo kadhaa ya kujifunza. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu ana kawaida ya kuwaambia watu wake neno la kuandaa kabla changamoto hazijawatokea. Katika mistari hii tuliyosoma tunaona vipengele viwili muhimu katika jambo hili. Cha kwanza ni kwamba Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake changamoto ambazo zitawatokea baadaye, kwa maana ya kutengwa na masinagogi na kuuliwa. Hii ni kuelewa kwamba Mungu hataki tuwe gizani juu ya changamoto zinazokuja katika maisha yetu, hivyo hutufunulia, iwe ni kwa ndoto ama kwa ushuhuda wa ndani ama kwa neno lake. Mungu hutujulisha changamoto zinazokuja ili tuweze kujiandaa na kufanya kitu kushughulika nazo. Mungu alizungumza juu ya njaa wakati wa Yusufu kule Misri ili wafanye kitu mapema kukabiliana nayo kabla haijafika. Hivyo Mungu anatarajia utafanya kitu mapema, utaomba, utajiongeza maarifa, utajenga uimara na nguvu, utaimarisha imani kabla changamoto haijafika. Jambo baya ni pale ambapo utasikia juu ya changamoto ila hautajiandaa na hiyo changamoto. Yusufu alijiandaa kwa njaa akavuka salama, ila Wamisri hawakujiandaa, pamoja na kwamba na wao walisikia, njaa ikawasumbua. Usipojiandaa na changamoto utakuwa na nafasi ndogo sana ya kuwa salama. Kipengele cha pili ni kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake maneno yake. Ukisoma mistari hii utaelewa ni mwendelezo wa sura ya 15 ambako anawaeleza umuhimu wa wanafunzi wake kuwa ndani ya Yesu kama tawi katika mzabibu, na kwamba ulimwengu utawachukia kwa sababu ulimchukia yeye. Kwa hiyo aliwapa neno lake kabla changamoto hazijawafikia, ili changamoto zikifika ziwakute na neno la Yesu tayari. Hii inatupa kuelewa kwamba kabla changamoto hazijafika tunapaswa kuwa na neno la Mungu. Kimsingi Mungu anakupa neno lake kabla changamoto hazijakupata. Ndio maana ni muhimu sana kujaa neno la Mungu kwa wingi ndani yako, ili changamoto yoyote itakapokufikia ikukute unalo neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Hivyo ukianza kupata msukumo wa kusoma neno la Mungu na kufuatilia mafundisho yanayohusu eneo fulani la maisha, elewa kabisa ni kwa sababu Mungu anakupa neno lake ambalo utalitumia kwa ajili ya wakati ujao. Usipuuze, mtu wa Mungu, jijaze neno la Mungu, linakusaidia kwa ajili ya wakati ujao. Jambo lingine ambalo tunajifunza ni kwamba Mungu anakupa neno lake sasa kabla changamoto haijakufikia, ili uwe salama wakati huo changamoto ikikutokea. Neno la Mungu ndilo linalokuandaa kwa ajili ya wakati ujao. Yesu anatumia neno msije mkachukizwa, akiwa na maana msije mkaingia kwenye mtego, ama mkajikwaa, ama mkaangukia dhambini, ama mkajisikia vibaya, ama kuumia. Kwa ujumla ana maana ya kwamba msije mkaharibiwa pale ambako changamoto itakuwa imefika. Neno la Mungu si tu kwamba linakuongoza nini cha kufanya, Wakati wa changamoto, ila linakuweka mbali na uharibifu unaokuja pamoja na hizo changamoto. Neno alilolipata Yusufu kuhusu njaa iliyokuja ilimpa Yusufu jambo la kufanya kabla ya wakati wa njaa, wakati Misri wote waliteseka kwa njaa na kupoteza mali zao. Ukiwa na neno la Mungu na biashara ikapata shida, utajua cha kufanya, hivyo utashinda kwa urahisi. Ukiwa na neno la Mungu, ndoa ikapata shida, neno litakupa salama. Neno la Mungu litakupa nanga ya roho yako. Itakuwa si rahisi kuyumbishwa na changamoto, bali litakupa ushindi. Katika dunia ambayo ina kelele nyingi, neno la Mungu linakupa utulivu na msimamo katikati ya changamoto na kuvuka salama. Wengi wakipata shida, kelele za watu na kelele za dunia zinawapoteza. Ila ukiwa na neno la Mungu, una mwelekeo ulio sahihi, utavuka salama. Kumbuka, Mungu hutumia neno lake kuvusha watu wake. Hivyo atatumia neno lililo ndani yako kwa ajili ya kukuvusha. Ninakuombea kwamba hautakosa neno la kukuvusha wakati ule ambao utapitia changamoto, katika jina la Yesu Kristo. Amen.